Mambo vipi? Na ni siku nyingine tena leo na niko mara nyingine tena, na mimi ni yule kijana wako wa dhahabu, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy, na tupo na dada yetu kwa mara nyingine tena. Watu wengi ambao wanamfahamu kwa majina tofauti tofauti kutokana na jinsi ambavyo historia yake iliyopita alivyokuwa akisimulia. Yule dada wa Tarakea ambaye ni amechanganya kutoka Kenya na Tanzania. Alikuwa bado na matukio mengine mengi ambayo aliwahi kuyapitia na mengine ambayo yametokea kwa watu wake wa karibu, ndugu, jamaa na marafiki, ambapo tumeamua kuja kuendelea kushare na yeye vile ambavyo vimebakia na kuweza kuendelea kuenjoy story nzuri kutoka kwake, na tunaendelea naye leo kwa mara nyingine tena. Si mgeni hapa kwenu, watu wengi walikuwa wakivutiwa sana na story yake na kitu kama hicho mpaka leo kufika hapa. So tunaendelea tena na story yake. Habari yako?
Salama.
Habari ya siku nyingi.
Safi kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Bwana, watu wamekumisi sana. Watu wamekumisi sana. Mzima lakini?
Mzima, tunamshukuru Mungu.
Sawa.
Ndio.
Sasa pale mara mwisho wakati tunazungumza hapa nyuma ya kamera, baada ya kutoka kwa yule baba mwenye nyumba yule ambaye mara mwisho ambaye ulikuwa ukihangaika naye katika zile sehemu zote tofauti tofauti na nini na nini, ukaniambia ulihama pale ambapo ukaenda kuishi sehemu nyingine na kuna vihoja vingine vilitokea huko.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa ningependa tusi huu uhondo pia nao watu pia wazidi kuupata pale.
Sawa. Okay. Mimi baada ya kama ambavyo story mlisikiliza iliyokuwa inanihusu mimi kama mimi, baada ya yote mwisho siku pale mimi nilihama, nikaenda nikapanga sehemu nyingine ambako ni Matembele ya pili. Kituo kinafahamika kama kwa Sugue.
Iko wapi hiyo Matembele?
Kivule.
Kivule.
Kivule Matembele ya pili.
Ah, okay.
Ehe, nikawa nimepanga mtaa unaitwa kwa Mzee Tandika. Basi nilipanga nyumba ambayo ilikuwa ina wapangaji kama 6 hivi. Yaani chumba kimoja kimoja, na mwenye nyumba alikuwepo alikuwa ni mkaka tu wa umri tu wa about miaka 30, 29, 28.
Kijana.
Ni kijana tu alikuwa. Ndo alikuwa mwenye nyumba wetu. Alikuwa anaitwa Nelson.
Ah, okay.
Yeye alikuwa ni mtu wa Kigoma. Nilivyopanga pale kwa muda ule nilikuwa sina kazi. Nilikuwa nimesimama kazi kwa sababu ya changamoto zilizotokea hapa na pale. So nikawa niko tu nyumbani sina kazi ya kufanya. Huyo kaka ni mtu ambaye alikuwa na maduka Kariakoo, ana maduka ya spare za magari, ana maduka ya nafaka ya jumla na reja reja.
Ambaye ni mwenye nyumba sasa.
Ehe, ambaye ni mwenye nyumba.
Sawa.
Ni kijana ambaye anaishi vizuri sana na watu wamerent kwake. Hana matatizo na mtu, anaongea na kila mtu. Yaani anawachukulia wote kama family, kama friends. Yaani kwa hiyo ni mtu ambaye mnaweza mkashare naye vitu vingi. Basi katika harakati zake za maisha kuna muda alikuwa anahitaji kwenda kuzunguka kwenye sehemu mbalimbali kwenye biashara zake. Kwa kipindi hicho ambacho mimi naenda kupanga pale, alikuwa na kijana ambaye ndo anauza duka lake moja ambalo lipo mtaa huo huo kwa Tandika. Yule kijana alikuwa amepata dharura, ameenda Kigoma. Somewhere sema sijui ni Kasulu.
Kasulu Kigoma.
Kasulu Kigoma.
Yeah.
Kwa hiyo pale dukani pakawa hamna kijana wa kuuza, kando anakaa dukani pale mwenyewe. Anafungua, anafanya shughuli zake, ikifika jioni anaenda Kariakoo, anafunga hesabu huku na kule, anarudi. Mimi nilikuwa napatana naye sana kwa sababu ni mtu ambaye yani hivyo ni mwenye nyumba kijana, ucheshi hapa na pale, so tukawa tunaelewana. Kwa sometimes akiwa anaenda kwenye ruti zake au ratiba imekuwa ngumu, alikuwa ananiambia njoo dukani, saidie kuuza, mimi kuna sehemu naenda nitarudi. Alafu mimi nitajua na kutoaje. Okay, so mimi nilikuwa naenda namshikia, nauza mpaka muda anarudi. Siku zikawa zinaenda mara moja moja sana, si kila siku. Una sana sana siku ambazo anaenda kufuata mzigo. Lazima alikuwa anakuja ananiambia kwamba ukae dukani. Nikawa nakaa dukani nauza. Sasa kipindi nakaa pale dukani kwake, kuna binti alikuwa anakuja ananunua nunua vitu. Huyo binti alikuwa anaitwa Witness.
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 Sawa.
Anakuja Ananunua vitu kama kawaida, anarudi nyumbani. Akawa faster kweli, yani akija akai taka kitu fulani kitu fulani kitu fulani, anaondoka. So mimi nikawaga tu akija najua inabidi usitishe huduma ya kuuzia watu wote umuuzie yeye. Juu yani ako fast, hana muda wa kupoteza. Anakuja atakwambia niwekee mchele, niwekee mafuta, niwekee hiki. Yani faster tu ameondoka. Basi mimi nikikaa na Nelly namwambia, yani Nelly labda muda tuko wote dukani namwambia kuna mdada anakujaga huyu, yani anataka umpimie yeye kila kitu haraka haraka aondoke. Basi Nelly akaniambia hata mimi namfahamu, ni msichana wa kazi wa nyumba fulani na bosi wake ni mkali sana. Kwa hiyo hatakiwi kuchelewa. Basi yule binti akawa anaanza kunizoea kwa sababu muda mwingine anakuja ananikuta, muda mwingine anamkuta Nelly. Akimkuta Nelly anamuuliza sister kaenda wapi? Anamwambia yuko nyumbani. Ah, msalimie, msalimie au nipe namba yake nimpigie. Sasa akawa ananipigia, mimi ni yule mtu nakujaga dukani unanihudumia haraka haraka naondoka. Nikamwambia ai, ni aje safi, kumeendaje poa. Tukawa tunasalimiana. Muda mwingine nikiwa dukani nampigia, umemaliza kazi njoo. Anakuja. Kitu kaa baada ya kama miezi miwili baada ya kujuana naye, akanifuata akanambia, mimi nafanya kazi za ndani, natafuta kazi nyingine tofauti na sehemu ambako mimi nafanya sasa hivi. Nikamwambia kwa nini usiendelee kufanya kazi hapo mahali unafanya? Akaniambia hii nimechoka, juu nalea watoto watatu, mshahara pia ni mdogo, bosi naye pia ni mkorofi. Even nimekaa naye muda mrefu lakini imefika sehemu hata mimi nimechoka. Akawa ananiambia siwezi nikakaa na wewe ukawa unanilipa hivi hivi na hivi. Mimi nikamwambia honestly speaking, mimi sahii niko jobless. Hata nikisema ukae na mimi nikulipe sitoweza. Na naishi peke yangu kama vile unaniona. Lakini kama unataka uje tuishi za kikawaida tunaweza. Lakini kusema tuishi nikulipe itakuwa ngumu. Itatokea mara moja moja, labda mwezi huu nitapata ya kukupa nitakupea. Lakini mwezi utafuata nitakwama. Si kitu cha kuweka guarantee kwamba eti kila mwisho wa mwezi mimi nitafanya nini?
Nitakupa.
Nitakupa hela. Kama you are good with that kuishi, tukue tunaishi, it's okay. Sasa mimi nafuatilia masuala ya kazi, once nikipata kazi naweza nikaendelea kukulipa. Lakini kwa muda huu nisikudanganye, sitoweza kukulipa kila mwezi vile wewe unataka. Akaniambia basi haina shida, kwa muda huu ambao nitasimama kazi nitakaa na wewe mpaka nipate sehemu nyingine. Tukakuwa tumekubaliana hivyo. Akaniambia basi sawa, mimi nitaaga kwa yule sister kwamba mimi I'm done. Na pia natafuta sehemu nyingine, nitasema tu ukweli.
Ni kwamba kwa nini labda alikuwa amekuzoea hivyo ghafla mpaka akawa amekubali kuishi na wewe, ambapo wewe ulimwambia kwamba hauwezi kumlipa kwa muda huo, ama kuna manyanyaso alikuwa anapata kwa bosi wake wa mwanzo?
Ndio. Yaani kwa haraka haraka yeye alikuwa anasema kwamba ni ukorofi tu wa bosi, na pia pale kwa bosi wake walikuwa wanaishi wasichana watatu, wawili walikuwa wanauza grocery ya huyo huyo bosi na wengine na yeye, yani walikuwa wanakaa watu wangapi? Watu watatu. Yani yeye kwa sababu ya ule muda mfupi ambao tulikuwa anakuja dukani pale, yani yale tu mazoea ya kwamba tunakuja dukani, mpaka kuna siku anakuwa anakuja kwangu kunitembelea.
Ah, okay.
Akinikosa dukani akiagizwa anapita kwangu mara moja, alafu anaenda kwao.
Mm.
Kwa hiyo akawa amenizoea tu na akawa ananiambia wewe, kwa nini mimi nisije nikakaa na wewe, yani hata nikakusaidia saidia tu hivi ukawa unanilipa mpaka nipate kazi nyingine.
Mm. Mm.
Yani ni mtu alikuwa anaonyesha kwamba pale alikuwa anafanya kazi ni mtu alishachoka sana, hakuwa anaweza tena kuendelea hata kidogo.
Mm.
That's why akawa anatafuta tu sehemu hata akae kwa muda anaotafuta kazi nyingine. Kwa hiyo mimi nilivyomwambia kwamba sina hela ya kukulipa, yeye alikuwa yupo good tu kwa sababu aliamini akiwa anakaa pale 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 mtaani atapata kazi sehemu nyingine. That's why akakubali kukaa na mimi, japokuwa nilikuwa namwambia mimi nitaanza kukulipa nikipata kazi, lakini hivi hivi nisikudanganye, siwezi kukulipa. Na akawa ameridhia.
Mm.
Baada ya muda, yani baada ya kumkubalia, yani kama wiki moja mbele,
Mm. Hapo sasa unaishi naye.
yani nishamkubalia kuja ile ile siku.
Ah,
Akaniambia kwamba wiki hii moja mimi dada nilishamwambia naondoka, sema nilikuwa nilishamwambia naondoka, lakini mimi vile nilimwambia naondoka nilikuwa nataka nirudi Mwanza Nyegezi.
kwao ni Mwanza.
Ehe, paka nitakapopata kazi nyingine. Lakini kwa sababu umenikubalia kukaa na wewe, sitorudi tena Mwanza. Nitabaki hapa nikiwa natafuta kazi sehemu nyingine.
Sawa.
Kwa hiyo yule dada taarifa ya yule kuondoka alikuwa nayo, alimwambia mapema ili atafute mtu wa kumreplace kabla yeye hajafanyaje, hajaondoka. Kwa hiyo akaniambia anytime mimi nitakuja nitaanza kuishi na wewe dada, kuna mtu anamsubiria anatoka Morogoro, msichana mwingine Wa kazi.
Sawa.
Akifika tu mimi nitafanyaje?
Mm.
Nitaondoka. Nikamwambia sawa. Kweli baada ya wiki moja kama na siku kadhaa, ule msichana aliyeagizwa kutoka Morogoro akawa amefika kwa bosi wake. Kwa hiyo akawa amechukua vitu vyake amekuja kwangu.
Mm.
Basi tukawa tunaishi kama kawaida. Mimi nilikuwa napata zile kazi za hapa na pale, tunaenda kwenye PA, tunafanya PA, labda tunafanya kazi na matangazo ya Halotel, Tigo, huku na kule. Yaani ni kazi ambazo zinatokea once sana. Sio kwamba ni kazi ambayo eti permanent, hapana.
Sio permanent.
Ni zile kazi zinatokea tu mara moja. Labda kuna kampuni labda inataka kwenda kutangaza bidhaa yake mkoani, unakuta friends wanakucheki, watu ambao nishi kufanya nao kazi Kariakoo.
Mm.
Wanakuambia hii tunaenda somewhere kufanya matangazo labda ya TV fulani, ya simu fulani, somewhere twende. Kwa hiyo ni zile kazi zinatokea mara moja sana. Ndio hivyo tulisukuma maisha kwa huo muda. Tunapata hela ya kujikimu hivi hivi na hivi hapa hapa na pale. Baada ya miezi kama mitatu mimi nikawa nimepata kazi, lakini ilikuwa mkoani Iringa. Nikamwambia sasa mimi nataka kusafiri kwenda Iringa, itakuwaje kuhusu wewe?
Mm.
Akanambia kama unaenda Iringa sasa itabidi mimi niondoke niende Mwanza. Nikamwambia unless otherwise kama unaweza ukakaa kwangu ukaendelea kuniangalizia vitu vyangu, kwa sababu hiyo kazi pia ya Iringa ni kazi ya muda mfupi. Kwa kama kuna Wachina wana project fulani, kwa hiyo walikuwa wanahitaji watu wa kuwa escort, wa kwenda nao huko vijijini huko kwa ajili ya hizo project zao.
Sawa.
Basi mimi nikamwambia kama vipi usisafiri, wewe endelea kukaa kwangu, mimi nitakuwa nakutumia hela ya kutumia, utaendelea kukaa mpaka mimi nitarudi. Nikafanya ile kazi Iringa, ikaisha huko Mafinga. Kazi ikaisha, mimi nikawa nimerejea Dar es Salaam. Tuliporejea Dar es Salaam nikafika hata sikukaa sana, nikawa nimepata kazi yenye mkataba sasa, ya mkataba wa miezi 6, nikawa nimepata kazi.
Mm. Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ilikuwa 2019.
Ah, okay.
Nikawa nimepata kazi. Kwa hiyo sasa tukawa tumeandikiana mkataba, okay. Sasa hivi hutafuti tena kazi, kama tunakaa wote mimi niwe nakulipa kiasi gani ili uendelee kukaa, kwa sababu sasa hii na source ya income, yani na chanzo cha kupata hela ambacho mimi naweza nikakulipa.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tumekubaliana fulani niwe nampa kiasi fulani.
Mm.
Basi mimi nikawa naenda kazini kama kawaida na yeye anaendelea kukaa pale. Sasa kilichotokea, walivyokuwa anaendelea kukaa dukani, anaenda sasa aendi tena kwa kukimbia kimbia, na yule mwenye nyumba yetu tayari anajua kwamba yule binti anaishi pale.
Kwako.
Ehe, kwa hiyo wakawa mimi muda mwingi nikiwa kazini wao wana ukaribu. Na yeye anaenda dukani anapima pima, anafanya fanya hivi, lakini hakuwa anamwachia duka kwa sababu yule uelewa wake ulikuwa bado mdogo. Sasa mimi nilivyokuwa naishi naye tulikuwa tunapenda siku za Jumapili kwenda sehemu za bondeni. Bondeni bondeni, yani nyumba ambayo tulikuwa tunakaa ni karibia na bonde linaitwa Mto Mzinga. Kuna bonde kwa watu wanalima lima mboga kunaitwa Mto Mzinga. Tulikuwa tuna tabia kwenda bondeni kule kushangaa shangaa, kuangalia watu jioni wanamwagilia, shughuli zile za kilimo.
Mm.
Na mimi nilikuwa na mpango wa kupata na mimi kisehemu niwe nalima mboga. Sasa nikawa naenda kule kwa ajili hivyo, ili mradi tu usiwe idle. Jioni jioni ukisharudi kazini uwe na kishughuli cha kufanya hivi hivi na hivi.
Sawa. Mm.
Sasa siku moja tulivyokuwa tupo kule, mimi nikamuuliza Whitney, mimi nimekujua tu hapa, hatuna hata mwaka mmoja. Mimi nimekujua tu kwa kukuona. Sikujua umetokea wapi, naishi na wewe. What if suddenly hata chochote kikakutokea? Simjui ndugu yako, simjui yoyote. Na kumbuka mimi kuishi na watu ambao siwajui, strange person, kiherehere kiliniisha toka story ya Irene. Kwamba mtu anakuja kukutembelea, umjui nani, umjui nani, unaishi naye urafiki hivi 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 na hivi.
Mm.
Kwa hiyo kuwa na watu strange kwenye maisha yangu nilikuwa sipendi. Napenda kwamba naishi na mtu ama she's a friend of mine, namjua labda anatokea wapi, for anything has happened namtafuta nani, kama kitu kikimpata ni wa wapi.
Mm.
So nikamuuliza Witi, Witi wewe umetokea wapi? Unaniambiaga kwenu Mwanza Nyegezi, lakini unaweza nihadisie kidogo kukuhusu kwenu Mwanza Nyegezi?
Mm.
Unavyoonekana ni mdogo, hata miaka 20 huna.
Ah, alikuwa binti mdogo.
Alikuwa binti mdogo, alikuwa binti mdogo.
Mm.
Basi mimi nikawa namwambia unaweza, tumekaa hapo karibia hapo Mto Mzinga, maji yanatiririka tiririka, tumekaa tu pembeni tunapiga stori, tunaangalia tu watu wanaendelea na shughuli zao. Nikamwambia Witi, unaweza ukanihadisia kidogo kukuhusu, yaani kwenu Mwanza Umeniambia Dar es Salaam huna ndugu yoyote.
Mm.
Imekuwaje wewe upo Dar es Salaam? Yaani ilikuwaje kwaje? Akaanza kunihadisia, japokuwa alinihadisia kwa ufupi sana. Akaniambia mimi bwana nimezaliwa Mwanza Nyegezi. Mama yake alivyomzaa yeye, yani Witi hakuwahi kumjua baba yake. Alikuwa tuna mama na mama.
Yaani hakuwahi kumuona baba yake
Ehe, yani amezaliwa tu akimjua mama mama mama.
mpaka wakati huo anakuhadithia.
Paka wakati huo ananihadisia. Sasa baada ya yeye akiwa kama na miaka 6 7, mama yake akamzaa mtoto mwingine ambaye ni mdogo wake wa kiume. Basi
Alimzaa sasa akiwa na baba mwingine.
na baba mwingine. Yani naye na hivyo hivyo Witi alimwona tu mdogo wake kazaliwa hamna baba, ehe.
Hajui baba, yani labda ni mama alipita pita tu huko.
Ehe, yani ajui, afu bado mtu mwenye akiwa na miaka 7 bado akili ilikuwa.
Ya bado mdogo.
Ehe, kwa hiyo akafurahia tu uwepo wa mdogo wake. Sasa ikawa yeye anavyosikia sikia ni kwamba watu wanamwambia sana mama yake kuhusu kumpeleka Witi shule, kwamba ni mkubwa apelekwe shule. Yaani Witi alivyokuwa ananihadisia.
Yaani kwa wakati huo miaka 7 alikuwa bado hajapelekwa shule.
Hajaenda shule, hata hajaanza chekechea wala darasa, yani hajawahi kwenda shule, hajaandikishwa kabisa shule. Sasa majirani wakawa majirani sijui mwenyekiti, wewe sijui nani, wanaenda sana kwa mama yake Ruby, wanamwambia kwamba mpeleke mama yake Witi, wampeleke wapi? Shule. Basi zile kelele zilivyokuwa nyingi, mama yake Witi akamchukua Witi na mdogo wake wa kiume akamwambia twendeni kwa bibi yenu, huko ndo mnaenda kuandikishwa wapi? Shule. Basi akawapeleka kwa bibi yake. Alipowapeleka kwa bibi yake, akamweka mtoto. Mtoto alikuwa kama wa mwezi mmoja. Akamuingiza mtoto ndani, akamwambia Witi, muangalie mdogo wako asidondoke. Mimi naenda kumwangalia bibi huko nyuma kama analima lima au anafanya shughuli zake. Witi akakaa kweli ndani na mdogo wake kumwangalia asidondoke kitandani. Anashangaa muda unazidi kwenda, mama mbona hatokei? Naye akatoka nje kwenda kuita mama, mama hamuoni. Kwa sababu aliambiwa amwangalie mtoto yeye, Witi akarudi ndani kwa ajili ya kufanyaje? Kumwangalia mdogo wake. Muda ukazidi kwenda mpaka jioni ikaingia, bibi yake akawa amerudi shambani. Witi akamwambia hujakutana na mama? Kwa sababu mama naye kaenda huko huko, anasema anakufuata huko huko shambani kukuangalia. Akamwambia mama yenu hajaja, sijakutana naye. Akifika akinikosa naye atafanyaje? Atarudi. Witi akamwambia lakini alikuja muda mrefu. Mama yake akaona sio kesi kubwa. Bibi yake akaona sio kesi kubwa. Mjukuu wangu mwingine ameletwa, yeye kaja naye, hayuko wapi? Yupo ndani. Sasa mtoto akiamka na mtu ameondoka muda mrefu, sasa atakuwa analia. Kumbe mtoto alishaamka, amelia, Witi kambembeleza mpaka mtoto amelala tena. Bibi yake akawa anajiuliza kaenda wapi. Mwisho wa siku yule mtoto akaamka, bibi akawa anambembeleza huko, akawa anamwambia Witi awashe moto kwa ajili ya kupika chochote kitu wale, kwa sababu ndo alikuwa ametoka shambani. Basi muda ikazidi kwenda, jioni ikafika, mama yake arudi. Muda unazidi kwenda, mama yake arudi, mpaka giza ikafika, mama yake arudi. Witi akawa analia, mama katuleta huku, katuacha, kaondoka. Atarudi, labda kuna sehemu ameenda, atafanyaje? Atarudi. Hiyo siku bibi akapika, akawabembeleza bembeleza. Witi anakuambia kwamba akala chakula, mdogo wake akawa bado analia, bibi anamnywesha maji mpaka wakalala, wakapitiwa na usingizi. Kesho yake asubuhi kumekucha, Witi anategemea mama atajia hapa, atajia pale. Mama hakutokea. Mtoto analia kwa sababu hajanyonya, mchanga. Bibi yake ikabidi akatafute maziwa.
Yaani mama kwa lugha rahisi mama aliwakimbia
Yani kumbe mama yao aliondoka, yani aliwatelekeza pale kwa bibi yao, kaondoka
kwa sababu zisizojulikana.
kwa sababu zisizojulikana. Japokuwa Witi kwa wakati huu ananihadisia historia, alikuwa anasema kwamba mama alikuwa ameshindwa kuwalea. Sasa sijui kama ilikuwa hivyo au ni kwa akili ya Witi kwa umri ule alivyoona hilo swala lilivyotokea. Basi mama akawa ameondoka, siku zikaendelea kusogea, Witi akaendelea kukaa kwa bibi yake. Kwa bibi yake haandikishwi shule, hapelekwi kokote. Ni anapewa tu, wanaenda kuchunga ng'ombe za watu na mbuzi. Akienda kuchunga anapewa hela ndo anampelekea bibi yake. Ile hela ndo wanatumia. Anachukuliwa, anaenda labda
Wakiwa sasa na mdogo wao sasa, Witi na mdogo wake na bibi.
na bibi. Walikuwa na mjomba wao, sema alikuwa anaishi mbali kidogo na kijiji chao. Kwa mjomba wao na akaja akapewa taarifa kwamba mtu fulani kaondoka kawaacha watoto. Kwa hiyo kwenye swala zima la malezi mjue hapa bibi kaongezewa watoto wawili.
Basi huyo mjomba wao naye alikuwa na mke wake. Huyo mke wake akaambiwa akakae kule kwa ajili ya kulea watoto, na mjomba wao akahamia pale kwa bibi yao ili familia iwe kidogo kubwa. Sasa swala lililokuwa linatokea pale, Witi akawa hapelekwi bado shule, ni anaishia tu kuchunga ng'ombe, kuchunga ng'ombe. Miaka inaenda, anachunga ng'ombe, anachunga ng'ombe. Mpaka anafikisha miaka 14, 15. Sasa akawa sio kuchunga tu ng'ombe, anachukuliwa anaenda kulima, kupalilia, ile inayopatikana anapewa bibi yake au mjomba wake. Mjomba wake akipata vibarua anamchukua anaenda naye. Vile vibarua sijui vya kulima, kupalilia, au kwenda kuchunga ng'ombe za watu huko wanaenda, kwa sababu kuna watu wengine wanalima, kuna watu wengine wanafuga. Kwa hiyo
Kwa Wasukuma huko.
akawa mjomba akipata kazi labda kuna shamba fulani la kwenda kufanya hichi, anaenda naye. Hela wanayoipata ndo wanaendeleza nini familia. Sasa baada ya muda Witi anakuambia kwamba kuna mdada alikuwa anamfahamu, anaishi mjini, anarudi kitu, anawasalimia, anaondoka. Sasa mdada akarudi akamkuta Witi, akamwambia Witi unasoma darasa la ngapi? Witi akamwambia mimi sisomi. Akamwambia sasa mbona usomi? Akamwambia
Hapo sasa muda umesogea, umri pia nao umesogea,
umri umeshaenda, yani saa hizo Witi ana miaka kama 15, hajaenda kabisa shule.
hata darasa la kwanza.
Hata hakuwahi enda kuandikishwa shule.
Se.
Hakuwahi kwenda. Kwa dada akamwambia, yaani ni dada tu ambaye tuseme amemzidi kama miaka 6, 7. Huyo dada mwenyewe alikuwa amesha, na mwenyewe hakusoma, amekuja tu Dar es Salaam, anafanya alichukuliwa kwa kigezo cha kufanya kazi za ndani Dar es Salaam. Kwa hiyo muda mwingine anaenda anasalimia familia, anarudi. Sasa hicho kipindi alichoenda, ameenda kapendeza, ameenda na vitu kwa ajili ya familia yake, kabadilika. Akamkuta Witi, akamwambia Witi unasoma darasa la ngapi? Witi akamwambia sisomi. Akamwambia sasa kama usomi unakaa tu hapa unalima tu umechakaa. Kwani tusiende Dar es Salaam ukafanya kazi ukapata na wewe hela, ukija uwaletee bibi yako mchele, nguo kama hivyo, vitenge, kanga uwaletee. Basi akaanza kumshawishi Witi kwamba waondoke wapi? Dar es Salaam. Witi akamwambia mimi mjomba wangu hawezi kukubali wala bibi yangu hawezi kukubali. Kwanza Dar es Salaam sina ndugu. Hakuna mtu mimi namfahamu Dar es Salaam. Na mimi nikisema hicho kitu hakuna mtu atanielewa kwetu. Ila akamwambia sasa hauna haja ya kufanya nini? Ya kuaga. Mimi naondoka kesho kutwa. Wewe jiandae tuondoke kesho kutwa. Kuhusiana na nauli kila kitu wewe niachie mimi. Mimi nitaclear, sisi tunaondoka. Wewe utaamka saa 11 mimi nitakupitia kwako tutaondoka. Witi akawa anawaza kwa sababu amemzoea bibi yake na amemzoea mdogo wake, na anawaza kwa sababu huko anakoenda pia hapafanyeje? Hapafahamu. Witi akawa ananiambia. Lakini roho nyingine inamwambia aende, huenda naye akaenda akapata kazi akarudi akiwa mdada ambaye anapendeza kama huyo aliyekuwa anamwambia kwamba mpeleke wapi? Dar es Salaam. Hiyo siku ikafika, Witi anakuambia wakajiandaa, akajiandaa, akachukua nguo zake akazifunga kwenye kanga. Nakwambia ilikuwa saa 10 kama saa 11 kasoro giza. Huyo rafiki yake akaja kwenye nyumba yao akamuita. Alipomuita pale wakaondoka. Sasa njiani anamwambia mimi naogopa, nataka kurudi kwa bibi. Ila akamwambia ai, usirudi, acha uoga, twende. Wewe tukifika huko utapaona, si kama huku unalima tu unachakaa tu. Twende huko mjini ukapaone kuna maisha, sio kama huko. Basi Witi akajikaza roho, wakaanza kuondoka. Alipoondoka akafika sehemu ambako huko kijijini kuna gari zinapitaga kuelekea stendi. Yaani zinawapeleka watu mpaka huko Nyegezi stendi.
Yaani kwao wao sio Nyegezi, ni ndani.
Ni ndani ndani, yani kutoka kwao mpaka kufika hapo
Maana Nyegezi ni town pale.
yani nini? Yaani kutoka huko kijijini kwao mpaka kufikia sehemu ya kupandia mabasi ya kuja Dar es Salaam kwenda mkoa wowote pana umbali. Lazima upande pick up hizi gari kama za mizigo. Upande ama kwa kipindi hichi kuna boda boda na kuna gari zinapita. Lakini by that time kulikuwa tu kuna gari kama pick up hizi zinapita, unakaa barabarani unaomba lift, yani hakuna usafiri rasmi. Ni unaomba tu lift, unapelekwa paka eneo fulani, ukifika ile eneo ndo unapanda gari zinazoelekea Nyegezi. Kwa hiyo unafika Nyegezi hapo ndo unafanya utaratibu. Basi wakafika sehemu wakaomba lift barabarani, wakapanda, wakafika kituo kingine, kituo kingine wakapanda gari, wakafika Nyegezi. Nyegezi wakakata tiketi kwa ajili ya kuja wapi? Dar es Salaam. Safari ya Dar es Salaam ikaanza. Witi anakuambia alikuwa anashangaa kwa sababu maisha yake yote hakuwahi kupanda gari.
Hakuwahi kupanda basi.
Gari tu lolote hakuwahi kupanda.
Au gari yoyote. Aisee.
Hakuwahi kupanda gari, ndio hizo anaziona zinapita.
Na mpaka wakati huo sasa wanatoroka, wanafanikiwa kutoroka kwenda Dar es Salaam. Hajui chochote kuhusu shule.
Hajui chochote kuhusu shule.
Maana yake hajui kusoma.
Hajui kusoma, hajui kuandika. Yaani ni mtu ambaye hajawahi enda shule. Yaani hakuwahi kwenda shule.
Ni mtihani huo.
Ni mtihani. Lakini yule amemhakikishia kwamba Dar es Salaam bila kusoma bila nini kuna kazi unaweza ukafanya, ukapata nini? Ukapata riziki. Kwa hiyo yeye safari alianza kuifurahia kuanzia kupanda gari, ni kitu ambacho hajawahi.
Alikuwa na enjoy sasa.
Kuanzia kule Nyegezi kuona watu, kuona lami, kuona nini, tayari yeye alikuwa ana enjoy safari. Safari ikaanza, kaendelea, ikaendelea, ikaendelea. Anakwambia akafika, anasikia tu yule dada kila sehemu anakopita ambako changamka changamka, dada anamtambulisha kama kawaida unavyojua ukisafiri na mtu ambaye
Mgeni.
mgeni sehemu, automatically tu utaambiwa hapa sehemu fulani
Na yeye alikuwa anajimwambafai kwamba aonekane ni mwenyeji sana.
ni mwenyeji sana. Sasa na kile kitu ndo kikamvutia sana Witi kwamba wewe unapajua sehemu nyingi. Ikafika somewhere akamwambia kwamba hapa ni Morogoro, hatutaondoka tena, tutaondoka kesho asubuhi. Wakawa wamefika Morogoro, wamelala Morogoro. Iko usiku. Kwa hiyo watakiwa watoke Morogoro wakuje wafike Dar es Salaam Ubungo kesho yake. Gari haikuwa inaruhusiwa tena kuondoka. Ilishafika usiku sana. Wakalala kwenye gari, safari ikaanza Morogoro kuja Dar es Salaam. Sasa walivyotoka Morogoro wameenda tu mbali fulani. Yule dada akawa anaongea na mtu kwenye simu. Witi anakwambia akaanza kumuuliza huyo mtu, mimi huyu mtu nimesha kuja naye. Uniambie sasa tunakutana naye wapi wewe umchukue. Huyo mtu kwenye simu akamwambia mimi bado mume wangu hakukubali. Mimi sikukwambia uje naye moja kwa moja, bado mume wangu hajafanyaje? Hajakubali, amesema labda mwezi ujao. Akamwambia sasa mimi mtu mwenyewe nimesha kuja naye, sasa mimi nampeleka wapi? Ya saa hizo Witi anasikia yale maongezi kwenye simu. Yaani inavyoonekana Witi anavyokuambia kwamba yule kuna mtu alikuwa anataka msichana wa kazi na alishaongea na yule dada. Kumbe huyo mtu na mume wake walikuwa hawajafikia mwafaka. Na yule dada alishamchukua Witi, ameshapanda naye basi kwa ajili ya kufanyaje? Ya kumleta. Alafu njiani yule anavyompigia simu kwamba tukutane wapi ili umchukue, yule anamwambia kwamba mimi na mume wangu hatujafanyaje? Hatujafikia mwafaka.
Kumbe dili yeye alikuwa analifanya hiyo dili, ana connect Witi, lakini hana uhakika.
Na hana uhakika. Yaani hana uhakika na kwamba huyo mtu atamchukua au hatomchukua. Yaani huyo dada
Au yeye alijiaminisha moja kwa moja kwamba akifika kule tu atapata nafasi.
atamchukua. Lakini huyo mama ndo anaonekana kichwa chake hakuwa ametulia kwenye maamuzi yake. Kumbe maamuzi yake mume wake alikuja akayakataa. Badala ampigie yule dada simu amwambie kwamba mume wangu hajakubali huyo mtu usimlete, akawa ameshachelewa, mtu ameshapandishwa gari mpaka wamefanyaje?
Anafika.
Wamefika. Sasa kuanzia pale ile baada ile simu kukatwa, yule dada akawa kama akakasirika. Haongei tena na Witi kuanzia kwenye gari.
Yule mwenyeji wa Witi sasa.
Mwenyeji sasa wa Witi. Kama akakasirika, haongei tena na Witi, amwambii tena hapa ni wapi wala nini. Kashika.